Yes people, welcome back to the channel. Kama unavyoweza kuona leo bwana, niko zangu pande za Temeke Sudani au Temeke Sudani. Kama unavyoweza kuona kule ndio Sudani Hotel na hapa ndio Sudani ambapo zinakatwa tiketi za mikoa ya kusini, Lindi, Mtwara ya na hata Songea au Ruvuma tunaita. So leo niko zangu huku kuja kuwaonesha inafananaje maeneo haya hapa ya Temeke Sudani, Majaribio na mpaka tutakapoishia tutaona. Yeah, so kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Navigator Chinduli, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare twenzetu. Yeah. Leo niko zangu pande hizi hapa za Temeke Sudani. Yeah. So twenzetu tuweze kuona maeneo haya hapa. Ni maeneo maarufu sana hasa kwa watu ambao wanatokea hiyo mikoa ya kusini nilokuambia, kwa sababu huku hapa ndio kama stendi ya, ingawa sasa hivi stendi imesogea pale Temeke mwisho, lakini Temeke Sudani ya zamani ndio ilikuwa stendi. So tulikuwa tunashuka hapa tukitoka huko likizo tunashuka pale, then tunapandisha huku juu, tunaenda kupanda daladala za Buza na maeneo mengine. Kwa hiyo leo sasa ndo nipo huku, nataka niwaoneshe ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kuniandikia mambo gani ambayo unayakumbuka kuhusiana na maeneo haya hapa ya Temeke Sudani, Majaribio na viunga vyake. Yeah. Nimelazimika kuifanya hii kutokana na maombi ya baadhi yenu wakiomba kwamba nirudie, kwa sababu nishawahi kufanya, lakini nilifanya katika quality ndogo, ilikuwa haina quality. So leo nikaona nirudie ili mambo yasiwe mengi, tuweze kuona kuna fananaje ya 2025 Temeke Sudan. Unaweza ukaona pale nyuma ni msikiti. Nakumbuka interested story katika msikiti ule ni kwamba mwaka 2014 nilikuwa nimekuja huku 15 nilikuja likizo. So wakati naondoka alfajiri tukipitia pale kuswali tukaachwa na basi ya, nakumbuka huo msikiti kwa tukio hilo tukaachwa na basi na lakini bahati nzuri tulilifukuzia tukalipata. Yeah, so msikiti wenyewe ndio ule pale. Yeah, na hapa unaweza kuona hii ni roundabout ya Majaribio. Yeah. Roundabout ya Majaribio hapa. Huu hapa ni mtaa wa Mahunda. Huu hapa. Yeah, kule ni hapo ni roundabout ya Majaribio. Zamani hapa Sheli palikuwa na duka la simu. Lakini sasa hivi imekuwa Sheli, so unaweza ukaona ni namna gani pamebadilika. Huu mtaa unaoenda huku ni wa Maunda ambao unaenda moja kwa moja unaenda kutokea Mwembe Yanga kule na unaenda kuungana na ile barabara inayoenda Temeke Mikoroshini. Ya, lakini upande pale nilivyokuambia pale ndio roundabout ya Majaribio. Ya, so hiyo ndio Sudani au Majaribio na viunga vyake kwa ujumla. Ya. Upande wangu wa kulia huku ni tunaita nini? Bandari. Uwanja wa Bandari ambako kinapigwa sana Ndondo Cup ambayo I think imeisha juzi tu hapo. Imeisha juzi ndio ilikuwa inapigwa huku upande wa kulia kwangu. Ya. Kwa hiyo huu ni mtaa wa Mahunda huku Tandika. Ya, wilaya ya Temeke. Kwa hiyo twenzetu tuweze kuona ni mambo gani inatuofa mitaa hii huku ya Tandika, Temeke.
Ya Majaribio, Sudani na viunga vyake. Ya mitaa fulani hivi ambayo ina stori nyingi, mitaa fulani ambayo ina stori nyingi na historia za watu mbalimbali. Ya kama nilivyoambia katika video ambazo zimetangulia kuhusiana na wilaya hii ya Temeke, ni wilaya ambayo ina utajiri wa vipaji. Ya wilaya ya Temeke ni wilaya ambayo ina utajiri wa vipaji, imetoa watu wengi katika tasnia mbalimbali. So ni wilaya yenye mchango mkubwa sana katika vipaji na vipawa hapa Tanzania. Temeke wenyewe mtakuwa mashahidi, ukianzia TMK wanaume, wachezaji mpira wengi ya walikuwa wanazima sana huko. Na mpaka leo bado Temeke inaheshimika kwa sababu ni katika Temeke ambako Mbosso Khan Mshedede amekulia katika viunga hivi hivi. Yeah. Na baba yake I think mpaka leo shughuli zake anafanyia studio. Yeah. Au pale Foma. Yeah. Lakini ni viunga hivi hivi vya Tandika na Temeke. So unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo upande huu kwa jiji la Dar ulivyokuwa una potential ya katika tasnia mbalimbali. So leo ngoja tuzunguke alafu tuone tutafika wapi. Yeah. Tukiwa tunaizunguka Temeke. Tukiwa tunaizunguka Temeke kwa sababu mliomba, na mimi nimeitikia na ninatekeleza maombi yenu. So you enjoy this tour, quick tour of Temeke and Tandika. Yeah. Sasa hivi bado mapema, saa kama saa 3 asubuhi vinavyorekodi video hii. Yeah, kwa hiyo unaweza ukaona. Huu hapa ni mtaa wa Chiwanda ambao nitaingia huku, mtaa wa Chiwanda. Kama unavyojua mimi video zangu ni mtaa kwa mtaa, so tuingie mtaa huu wa Chiwanda tuone unaenda kutuofa nini. Yeah. Unaweza ukaona niliwahi kusema katika video za zilizotangulia kwamba mitaa ya zamani ya jiji la Dar es Salaam imejengwa, imepangiliwa kwa mitaa kama unavyoweza kuona. Kiasi ambacho kinapelekea kufikika kwa huduma nyingi za kijamii. Huu hapa ni mtaa wa Chiwanda. Kama kuna mmoja wetu kati ya sisi anatokea katika mitaa hii, basi mimi ndo napita huko. Basi mimi ndo napita huko leo. Yeah. Na hapa ngoja niingie mtaa huu. Huu hapa ni mtaa wa stendi ya Sinza hii. Hapa kuna tuition maarufu sana ya Ndanda, ambayo watu wengi sana wamesoma hapa. Hapo Ndanda. Preform 1 watu wengi wamesoma hapa. So hii hapa ni moja kwa moja inaenda kukutoa stendi ya Sinza wanaita. Yeah. Huku Tandika huku. Huku sasa ni Tandika. Yeah.
Kaona kwa tuingie na mtaa huu. Huu mtaa moja kwa moja ukienda unaenda kutokea stendi ya Sinza. So ngoja tuingie mtaa huu. Yeah. Nataka nikuoneshe Temeke na Tandika inafananaje 2025. Yeah. Na sasa hivi ikiwa bado mapema asubuhi. Yeah, mji ndio umeamka huu hapa. Napenda kufanya video asubuhi kwa sababu kidogo jua linakuwa limepoa, halijachanganya sana. Nikikosa asubuhi sana basi jioni. Yeah. Kwa sababu kama mnavyojua Dar es Salaam jua lake kidogo linaweza likakufanya uchanganyikiwe. Yeah. So unaweza ukaona hii hapa ni stendi ya Kigamboni. Ukinyoosha huku stendi ya Kigamboni. Yeah, mtaa sijua unaitwa mtaa gani, lakini huku mbele ukinyoosha ni stendi ya Kigamboni. Hapa kuna masjidi hapa. Yeah. So unaweza ukaona mwenyewe vibe inalokupa nyumba za huku zinavyoonekana ni the same, ni the same na zile nyumba za wapi nilipita kule Magomeni, Kinondoni. Yeah, unaweza ukaona. Kwa hivyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo hii ni mitaa ya Waswahili. Yeah. Tuendelee. Sorry, nime mistake. Hii hapa ndio stendi ya Sinza. Sinza na Tandale Uzuri. Ukitaka kupanda magari ya Tandale Uzuri unapanda hapa. Ile ya mwanzo niliyoisema ni stendi ya Muhimbili. Yeah. Lakini huku ndio stendi ya Sinza. Kwa hivyo hiyo ni point of collection. Nimekosea kidogo. Yeah. Ya, unaweza ukaona sasa hivi nimeingia katika viunga vya Tandika. Nimeingia katika viunga vya Tandika. Unaweza ukaanza kusikia sasa kelele kelele hizo. Yeah, kwa sababu huku ni eneo la biashara na watu wanatafuta riziki asubuhi. Unaweza ukasikia hizo kelele. Hapa kama nilivyokuambia ni stendi ya Sinza, unaweza ukaona hicho kibao kimeandikwa. So huu hapa ndo, hii ndo main street ya Tandika. Hii hapa. Ya, ambayo ukinyosha moja kwa moja mpaka Davis Corner, Buza, Makangalawe huko. Ya, hii hapa.
LV.
So hii hapa ndo main street ya Tandika.
Lakini pia tunauza wallet za aina zote, pochi za maharusi, usipime, kila kitu utakipata hapa. Hapa ni shamba la mikoba.
Yeah, so
Kidogo kidogo. Kubwa zaidi, ukikopa simu kwetu unajipatia cover na screen protector bure kabisa. Vigezo vya kupata simu kwa mkopo: uwe na kitambulisho cha NIDA au kitambulisho cha mpiga kura. Simu yani ni kiduchu mno. Njoo ujipatie simu
hapa mbele ni stendi ya Tabata.
Infinix.
Ni stendi ya Tabata, ngoja tuingie huku upande huu. Hapa stendi ya Kigamboni kama unavyoweza kuona. Yeah, so ngoja tuingie upande huu wa stendi ya Tabata tuweze kuona ni mambo gani ambavyo yanapatikana huku. Pia kuna ni maarufu kwa uuzaji wa vitambaa. Yeah, vitambaa kama unavyoweza kuona, watu wengi hufika huku kuja kununua Vitambaa kwa ajili ya kushona nguo mbalimbali, hasa wanawake. Unaweza ukaona hivyo vitambaa ya. Kwa hiyo mitaa ya Tandika imejikatia kipande chake kwa uuzaji wa vitambaa ya. So twenzetu, unaweza ukaona mitaa mingi ya Tandika ina zege, imewekwa zege kama unavyoweza kuona ya, ina zege kama sio lami. Kwa hivyo, na kwa mujibu wa wenyeji, ni mitaa mingi hii yote zamani ilikuwa ina lami, lakini lami au barabara hazidumu milele. Mara nyingi ni miaka 10 mpaka 15 ya. Kwa hiyo zimetengenezwa tena ya. Kwa hiyo wala usilaumu, barabara nazo zina life span yake ya. Yep, unaweza ukaona kama unajiweza unaweza ukafika, nyumba inauzwa hiyo hapo. Ya. Stendi ya wapi ya? Stendi ya Tabata hii ya. So ni burudani sana ya, ni burudani sana ya, unaweza ukaona. So kama wewe umetokea mitaa hii au unaishi mitaa hii pia niandikie hapo chini. Niandikie hapo chini yep, ili tuweze kuona kama vile labda nimepita mtaani kwenu. Niandikie hapo ya, tutahitaji kusikia kutoka kwako. So hapa tuingilie huku tuweze kuona nini kinapatikana. Kama nilivyokuambia, nyumba nyingi za miji ya mwanzo ya Waswahili zinafanana katika mpangilio wa mitaa na ujenzi wake. Ya, kama umeona unaweza ukaangalia Tanga na maeneo mengine sasa hizi kama ukaangalia Tanga, Magomeni na Kinondoni na mikoa mingine, utaona kwamba zinafanana ya. Mtaa huku tunaoenda ni mtaa ambao unaenda kutokea stendi ya mjini ya Kariakoo. So ngoja tupite huku alafu tuende mpaka upande wa kulia kwangu. Unaona frame hizo nyingi ni shule, humo ndani kuna shule. Lakini mtaa huu ambao tunapita sasa hivi ni mtaa ambao unaenda kutokea stendi ya Kariakoo na station. So this is Tandika, inside Sudan of Tanzania. Yeah. Yep. Unaweza ukaona karibia kila sehemu ambayo unapita kuna mafundi cherehani, watu wa tailor. Hiyo ni kutokana na kuwa biashara ya nguo za kushona huku madesigner ni kubwa mno. Unaweza ukaona kama nilivyowaambia, soko la Tandika sasa hivi limejikatia kipande chake kwa kuwa na Nini tunaita kwa kuwa vinara wa uuzaji wa vitambaa. Yani hilo halipingiki, watu wote wa Dar es Salaam wanajua hilo kwamba soko la Tandika sasa hivi ndio vinara wa wauzaji na wauzaji, vinara wa uuzaji wa vitambaa ambavyo vinatumika katika masuala ya design. So hiyo ndio inapelekea kuona mafundi cherehani wakiwa katika kila sehemu maeneo haya ya, na ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu inaleta chachu watu kujifunza fani, kwa sababu sasa hivi dunia imehama, fani ndio inalipa. Kwa hiyo inaleta chachu watu kujifunza fani na kukimbilia katika ushoni ambako fasheni ndio iko sasa hivi, watu wanavaa nguo za vitambaa. So nayo pia inapelekea kupunguza lile lindi la watu kukosa ajira. Kwa hiyo watu waangalie hiyo nani, waangalie hiyo opportunity, waigrab, alafu waache legacy. Grab the opportunity and leave a legacy. Kwa hiyo wafanye hivyo. Hii hapa ni shule ya msingi Ali Hassan Mwinyi na Tandika humo ndani. Ali Hassan Mwinyi na Tandika. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona. Hii hapa ni stendi ya wapi nimekwambia? Stendi ya mjini Kariakoo station. Naona hamna gari hapa sasa hivi. Yeah. So unaweza ukaona nimekuja tena kutokea katika mtaa mwingine ambao ni main street ile ile katika kibarabara kingine cha main street ya Tandika, kwenye main street ya wapi? Ya Tandika. So yeah, so unaweza ukaona hii ndio main street ya Tandika. Unaweza ukaona vitambaa vilivyotapakaa, hasa upande wangu wa kushoto huku. Yeah. Na sasa hivi ni kwa sababu mapema asubuhi, lakini inapofika mchana au jioni utaona watu wakiwa wamejaa maeneo haya kufanya biashara. So ni unyama sana. Yeah. Tandika hiyo hapo. Nakumbuka zamani ilikuwa tukija likizo tunapita mtaa huu tunaingia hapo pembeni kupanda daladala za Buza. Yeah, kipindi hicho kuna daladala ndogo zile sio nazungumza 2008 hiyo. 2008 mpaka 2010. Yeah, hali ndio ilikuwa hivyo.
Welcome now today the now and hivyo hivyo jamani, the last hapo nje bei yake 1000.
So
1000 moja last nje bei yake 1000, 1000 moja last 1000.
ilikuwa hivyo.
Wajeni mchague lasta yoyote kutoka nje bei yake 1000. Ndio sisi wauzaji wa lasta
Yeah. Hii road ambayo inapita moja kwa moja inaenda kutokea Davis Corner, then safari ya Buza. Yeah. Unaweza kusikia hizi bajaji zinaenda Buza. Buza kanisani na maeneo ya kwa Ulenge. Huko nishafanya video maeneo ya Buza, nishafanya video maeneo ya kwa Ulenge, nishafanya video kwa Mpalange, nishafanya video. Yeah. So unaweza ukaona huko ndiko tulikotoka. Yeah, haya hapa maduka ya vitambaa kama unavyoweza kuona, unaweza ukafika ukanunua vitambaa Tandika hiyo hapo.
Pochi. Pochi zetu ni nzuri na original kabisa zenye kudumu mpaka miaka buku.
Hii mitaa ambayo inakaribia sasa hivi inaitwa mitaa ya Chiota. Tuna approach Chiota Street. Kuna msikiti maarufu sana hapa Chiota. Yeah.
Na hapa ndio stendi ya Gongo la Mboto Mbezi. Stendi ya Gongo la Mboto Mbezi hapa Chiota. Yeah. Kwa hiyo kama unataka kupanda daladala za Mbezi kutokea Tandika, basi inabidi usogee hadi huku juu Chiota. Kutokea kule tulikoanza nayo video unanyoosha moja kwa moja. Yeah. Hapa ndio stendi ya Mbezi. Haya ni maduka ya vitambaa kama nilivyokuambia. Yeah. Ni kitu ambacho kina trend sana sasa hivi, asikwambie mtu. Ni kitu ambacho kina trend sana vitambaa. Kwa hiyo unaweza ukafika kama unahitaji vitambaa ukanunua na ukaenda kufanya shughuli hiyo ya kushona nguo. Yeah. So eneo hili hapa ndio linaitwa Chiota. Tandika Chiota, kuna msikiti wapo hapo nyuma ya maduka ni msikiti. Unaweza ukaona spika juu. Yeah. Lakini pia ndio stendi ya Mbezi. Ya Mbezi kupitia Malamba Mawili, lakini pia Gongo la Mboto. Yeah. So twenzetu upande huu hapa, huu mtando unaitwa Chiota. Yeah, msikitini.
Mabega ya shingo,
Yeah. Zamani madada ya kwa Mpalange ndo tulikuwa tunapandia huku nyuma ya huu msikiti, ndio tulikuwa tunapanda daladala.
mvurugiko wa hedhi, miguu kuwaka moto, typhoid, miguu kufa ganzi, minyoo aina zote.
Yeah, za kwenda home kwa Mpalange, Nyantila huko. Yeah, hiyo sasa tunazungumzia sasa unaenda kuitafuta Mwanagati hiyo. Yeah, kitambo ndo tulikuwa tuna pandia huu. Yeah, na zamani sana kabla stendi haijahama Mwenge, maana stendi ya Mwenge mpya ambayo unaiona imehamia tena zamani sasa.
Ndani ya dakika 3 inakuwa ipo tayari. Pia kama unahitaji line ya chuo ya Tigo, Airtel, Vodacom, Halotel zinapatikana hapa.
Gari za Mwenge zilikuwa zinapakia hapa. Tandika Mwenge ilikuwa hapa. Yeah. Baadaye stendi ikahama Mwenge ikahamia Makumbusho. Baadaye tena sasa hivi imehama imerudi tena Mwenge ambako kuna stendi kubwa na ya kisasa. So unaweza ukaona hiyo story kutokana na vipindi na mahitaji. Yeah. Kwa hivyo this is Inside Tandika Dar es Salaam, kwa kuanzia tulikoanza kule tunaita Sudani mpaka kufikia huku mitaa ya Chiota. So kuna lolote la kusema kuhusiana na mitaa hii niandikie chini hapo, lakini pia mawa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Aha. Tukutane katika video inayofuata. Yeah. Leo ilikuwa ni viunga vya kuanzia Sudani mpaka huku hapa mitaa ya Chiota. So kama una lolote la kusema niandikie hapo chini. Yeah. Hadi wakati mwingine. Enjoy your day.